Tunakuwa haturuhusiwi kuvitumia sana sana kipindi hichi ambacho tupo kwenye ligi. Kwa hiyo mimi kuna vyakula ambavyo nakuwa navitumia nikiwa katika kipindi hichi cha mfululizo wa ligi, kuna vyakula ambavyo nakuwa navitumia baada ya kumaliza ligi.
Mfano kama vyakula gani unatumia kwa kipindi hiki hapa sasa cha ligi?
Kwa kipindi hichi nakuwa Cha ligi nakuwa natumia sana vyakula vya protini, lakini vyakula sana sana yani matunda sana sana, lakini kwa jumla chakula ambacho nakuwa natumia sana ni spaghetti.
Inakusaidia sana katika kuweka mwili wako vizuri na kupumzika.
Yeah.
Na vipi kuhusu muda wa kupumzika? Ratiba yako unatumia masaa mangapi?
Mimi sana sana masaa ambayo nakuwa natumia kwa siku, kwa maana kwamba nikipumzika usiku nakuwa nipate masaa 8 mpaka 9.
Saa 8
Kwa hiyo yaani saa 4 na saa 4 saa 4 na nusu nakuwa nishalala.
Masaa 8 kwa usiku.
Kwa siku.
Lakini mchana pia una ratiba ya kupumzika?
Sio muongo, mchana sio sana, yaani itokee sana labda mazoezi magumu sana nimechoka, nitapumzika, lakini inakuwa hainitokei mara nyingi.
Hivyo kuna goli moja tuliona ulifunga dhidi ya Constantine kwa ni mechi ya CAF. Ile mechi ile goli ni ulidhamiria kufunga ama ni kama ulikuwa unapiga cross?
Nilidhamiria kufunga sababu sio mara ya kwanza, kwa hiyo sikubahatisha.
Sio mara ya kwanza. Goli jingine kama lile ni lipi?
Nilifunga dhidi ya Mtibwa Morogoro,
Kwa hiyo unaamini katika bahati labda na mafanikio
na lingine nilikosa dhidi ya nani wale Constantine tena nyumbani.
hapa nyumbani? Ulipiga staili ile kama
Yeah, vile vile.
Kwa hiyo kuna muda huwa unapiga ili ukiwa na nia ya kufunga, sio kutoa pasi.
Gonga mwamba. Yeah, na nia ya kufunga kwa sababu ukiwa kwenye position ile mara nyingi sana goalkeeper anakuwa anasubiria wewe upige cross. Yeah.
Kwa hiyo unaamini katika bahati na mpira?
Bahati na mpira.
Yaani mafanikio.
Mafanikio wakati mwingine yanahitaji bahati. Yeah. Na watu wana shortcut tu ya bahati, lakini mara nyingi sana vitu vya shortcut vinakuwa havidumu.
Zimbwe,
Zimbwe, kuna wachezaji ambao ulicheza nao zamani, ulikuwa unajua wanaweza sana mpira kwenye hiyo bahati, ambao mpaka dakika hii hawako tena viwanjani. Tajie watu watatu pengine tuweze kuwafahamu,
Yaani wanafahamu mpira lakini hawana
hawaonekani tena uwanjani, ila kwako binafsi sema wale walikuwa wanajua.
Umeanza nao wakati mwingine pengine wakati unacheza nao walikuwa wanacheza, lakini sasa hivi bado unacheza, lakini wameshapotea potea.
Wengi wapo wengi sana, yaani very talented, lakini ndio hivyo hawakuwa na bahati hiyo. Ukiangalia kuna mtu mmoja anaitwa Hassan Mgaya, alikuwa ni fullback ya kulia. Kuna bahati hiyo, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Kaijage alikuwa ni midfield. Yeah.
Zimbwe, unacheza nafasi moja na Valentino Nouma ambaye ni mshindani wako, labda kwa namna ambavyo unamtazama akiwa mazoezini, akiwa anacheza kwenye mechi, ni mchezaji wa aina gani, na huwa labda kuna chochote ambacho unajifunza kutoka kwake japokuwa unaanza katika kikosi cha kwanza?
Yeah, kuna vitu mimi nakuwa sina. Nafikiri kuna vitu yeye pia anakuwa ananielekeza, mimi kuna vitu namuelekeza. Na kiukweli mimi nafurahi sana kufanya kazi na Nouma. Amekuwa ni mtu humble sana, ni mtu ambaye mnasikilizana, mnaelekezana. Kuna kitu labda cha kurekebisha kwa ajili ya faida ya timu, narekebisha kwa pamoja kuhakikisha kwamba makosa yanakuwa hayafanyiki au hayatokei. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa upande wangu mimi na appreciate sana na namkubali sana. Amekuwa ni mtu ambaye tunashirikiana kuhakikisha kwamba timu inapata mafanikio.
Wewe ukiwa kama nahodha wa timu, kuna wachezaji wapya ambao wameingia katika dirisha hili, ukiwa unakiongoza kikosi, mara nyingi au kwa mara ya kwanza kabisa wanapokuja kwako kama nahodha, huwa wanaomba ushauri wa aina gani?
Ushauri mara nyingi, kabla ya wao kuomba ushauri, sisi tunakuwa kuna vitu tunawaambia, tunawashauri kwa sababu wanakuja kwenye nchi ambayo ina ukarimu mkubwa sana. Kuna wakati mwingine unaweza kukuta mtu anakufanyia ukarimu, kumbe ndo anakuumiza. Kuumiza kwa maana gani? Kuna wakati labda mtu unaweza kujikuta kwamba, sababu Tanzania tumekuwa ni watu ambao tuna mapenzi yale ya kuhakikisha kwamba tuna wakarimu wageni. Unaweza kujikuta labda kuna muda ambao unakuwa kama mchezaji labda upumzike, kuna mtu anakuita sehemu kwa ajili tu afurahi, labda akununulie kitu mkae muenjoy hivyo hivyo.
Nje ya game.
Nje ya game, unaelewa. Kwa hiyo tunakuwa tunawashauri vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinafanyika nje ya mpira. Kwa hiyo tunawashauri na kuhakikisha kwamba, kwa sababu lengo inakuwa ni waje kuipambania timu kwa ajili ya mafanikio ya timu na pia kwa mafanikio yao binafsi. Kwa hiyo mtu anajikuta msipomwambia na akaharibikiwa, ina maana ataharibikiwa yeye, lakini pia na timu itaharibikiwa, kwa maana timu haitakuwa na performance nzuri, kwa sababu yeye ni mtu ambaye pia anatarajiwa kucheza labda, kwa anakujikuta kwamba hatoi mchango ambao unastahili kwa timu. Kwa hiyo tunakuwa tunawashauri vitu vingi sana kuhakikisha kwamba wanakuwa bora.
Umewahi kukutana na ukarimu huu unaumiza ambao unauzungumza?
Kwa vipi?
Umewahi kukutana na ukarimu huu ambao unauzungumza unaoumiza? Umewahi kukutana nao?
Mimi sasa mimi kaka
Hebu tuelezee kidogo
mimi nimekutana nao mwingi sana sana.
ambao ulikuumiza sana.
Ambao umenumiza.
Yani ilikuwaje kuwaje?
Bwana, hiyo ngoja.
Sikitika kidogo.
No, hiyo siwezi kuizungumzia. Hiyo tuweke nyuma ya kamera.
Jua kamera hiyo. Zimbwe, siri ya kiwango chako msimu huu umezidi kuwa bora chini ya Fadlu. Siri kubwa hasa ni ipi?
Asili kubwa ni kuendelea tu kumsikiza mwalimu, kusikiza walimu nini wanakuwa wanahitaji. Nafikiri malengo yetu msimu huu ni kuhakikisha kwamba tuna win all trophies ambazo ziko mbele yetu. Na so far mpaka sasa hivi bado tupo kwenye ile target yetu ambayo tumejiwekea. Ukiangalia kwenye FA ya ndani tupo, ukiangalia kwenye ligi bado, ukiangalia kwenye Confederation ya CAF bado tupo. Kwa hiyo focus yetu sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kila mechi ambayo inakuwa iko mbele yetu ni tunafanya vizuri ili tuweze kuachieve kile ambacho tumekitarajia msimu huu.
Wewe ni mtumiaji sana wa mitandao ya kijamii. Yes. Mara nyingi timu inapokuwa haijapata matokeo ambayo yanatarajiwa, kuna baadhi ya maneno ambayo yanakuwa kama yanaumiza fulani hivi, maneno ya lawama, kashfa, huwa unayaona
Nayaona, na kwa bahati mbaya watu wanakuwa na kumention kabisa. Kwa hiyo ina maana wewe mwenyewe nakufikia moja kwa moja, ni waambiwe, unajua zile.
moja kwa moja
Lakini ujue mpaka watu yani mpaka unakuwa mtu fulani hivi ambaye unafahamika, unaheshimika, unajulikana, unaelewa. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nayaona, lakini kwangu mimi pia binafsi sio mara ya kwanza, unaelewa. Kwa hiyo kuna wakati kama hivi mimi naelewa huu ni mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira wakati mwingine unaweza kufanya mema 99, kufanya baya moja tu, ukajikuta kwamba kashfa inakuwa nyingi, maneno yanakuwa mengi. Lakini kwangu mimi nachukua kama ni sehemu ya challenge, na siku zote hajawahi kunitoa mchezoni hata siku moja. Nafikiri hapa katikati pia kulikuwa maneno mengi, lakini yakaisha. Kwa hata ile ambayo limetokea pia litakwisha. Mimi Simba ni ndio timu ambayo naitumikia. Kwa hiyo wakati mwingine labda kama kuna mistake ambayo inakuwa imetokea, itakuwa julikana kwamba ni mistake kimpira, of course.
ya kimpira.
Kwa hiyo wakati mwingine upaswi kumlaumu yule ambaye anakuwa anabaya na kuzungumza vibaya, kwa sababu naamini yule yule alikuwa anakuzungumzia vizuri, na mimi siku zote naamini yule ambaye anakuzungumzia vibaya, yule alikuwa anakuzungumzia vizuri. Kwa huyo huyo pia atakuja atakuzungumzia tena vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi nachukulia ni sehemu ya challenge, na siwezi kumzuia mtu kuzungumza kwa sababu bando labda linakuwa ni kwake, simu yake, anakuwa amenifollow, ushauri ni shabiki yangu. Kwa hiyo siwezi kumzuia. Kama mtu ambaye anachukua fursa, labda umefanya vizuri, anakusifia, ana appreciate kile ambacho umefanya. Ukikosea pia ana haki ya kukosoa, yes. Lakini kwa sababu pia anakuwa anaona kuna mtu ujue anaweza kukosoa kimpira, unaona kabisa kama huyu anakosoa kimpira, lakini kuna mtu unaona kabisa anakosoa kichuki. Ila mimi watu wa hivyo nakuwa na block.
Napiga block.
Napiga block. Kwa hiyo ukiona kama umenizungumzia, yani unanizungumzia afu unioni, yani ujue nimekushakula block long time.
Zimbwe, baada ya hapa mnaenda kucheza na Coastal Union. Kutokana na matokeo ya mwisho mliyopata dhidi ya Coastal Union, kuna kitu extra mmekiandaa mnapoenda kukutana nao?
Yeah, Coastal Union mechi ya kwanza tumecheza nao KMC, tumeweza kutoka nao sare. Ilikuwa nafikiri katika mechi ambazo pia zimetuteteresha kidogo pia na ile ipo. Kwa hiyo tunaenda kwa jicho la tatu, kwa jicho la tahadhari sana kuhakikisha kwamba mchezo huo unakuwa tunaenda kupata matokeo ambayo tunatarajia, matokeo mazuri.
Uliongea hapa, moja kati ya matarajio yenu ni kuchukua mataji yote ambayo mnashiriki. Young Africans misimu miwili iliyopita kwenye kombe la shirikisho walifika fainali. Hii inawapa chachu kiasi gani nyie Simba na nyie kufika hatua kama ile ama kuvuka?
Malengo ni kuhakikisha kwamba tunafika fainali na kuchukua kombe.
Tuna appreciate ndugu zetu hatua ambayo walifikia wao. Kwa hiyo siku zote unapoona mwenzako amefikia hatua fulani, ina maana anakupa challenge. Kwa hiyo sisi challenge ambayo ipo kwa mbele yetu kuhakikisha kwamba na sisi tunafika fainali, na sio kufika tu fainali, sasa ni kuchukua kombe lenyewe.
Nyinyi kama wachezaji mnazionaje mbio za ubingwa kwa msimu huu? Mpaka sasa hivi msimamo ambao
Mbio za bingwa bado ngumu na tunaendelea kupambana. Mpaka sasa hivi bado tupo kwenye target bado ambayo tumejiwekea. Sasa hivi tunaelekea katika mchezo wa Coastal Union. Ni mchezo mgumu, mchezo muhimu ambao tunahitaji alama tatu kuhakikisha kwamba tunaendelea kukaa sehemu nzuri.
Zimbwe, wewe ni captain. Captain ambaye unaongoza lugha kama tatu au sio nne, Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili na hata kilugha kingine ambacho hatukijui hapa, pengine kitu. Ni challenge gani unazokutana nazo?
Hakuna challenge yoyote kwa sababu uzuri ni kwamba kuna watu wanaongea lugha tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna watu mfano Mpanzu yeye anaongea Kilingala, yes, Kilingala. Kilingala ni ndio cha Kongo kwa. Yeah, lakini kuna watu wanaongea Kifaransa, kuna watu wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo hapo hapo kuna mtu kama Fabrice ambaye anaongea Kiingereza. Kwa hiyo unamfikishia kwa Kiingereza. Labda hapo sasa tunataka tumzungumzie, tumuelekeze labda Mpanzu ambaye haelewi. Unamfikishia kwa Kiingereza Fabrice, then anamfikishia nani Mpanzu kwa lugha ya kwa Kilingala. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri.
Kwa kwenye lugha ya Kiingereza uko vizuri sana.
Sipo vizuri kama Wayne Rooney, lakini nipo vizuri kama Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein Zimbwe. Bwana Zimbwe miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa wamechangamka sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ni wewe muda wote uko na vibe. Labda kuna mchezaji ambaye unahisi kwamba amekushinda ila hazungumzi. Yani muda wote wewe uko vibe yani.
Mtu wa vibe. Watu wa vibe wapo wengi.
Ndio.
Na mtu wa vibe mwingine hapa sema yeye mtu wa kujificha ficha ni Duchu. Duchu naye mtu wa vibe. Sio mtu wa kujishtukia.
Anakufikia.
Mtu wa kujishtukia.
Wewe anakufikia sasa ile vibe yako.
Kunifikia mimi?
Wewe unauza pande zote.
Hawezi kunifikia.
Zimbwe, wakati Bocco anamaliza maliza pale Simba, wakati anaondoka, ikafikia mpaka hatua Bocco akaweka block kwamba zile message haziingii za mashabiki. Ni kile ambacho nimekizungumzia kwamba unapokuwa umefanya mambo mengi mazuri makubwa, kuna kipindi unakuwa na unatukanwa na unasema vibaya na vitu kama hivyo. Kwa upande wako kama captain na kijiti ulichukua kwa Bocco, kuna kipindi pia umejiandaa kwamba pengine kutakuwa na maneno kama hayo makali kwako, na wewe umejiandaa kufanya chochote kuwazuia watu wasifanye hivyo?
Hapana, mimi nafanya vizuri kwenye kazi yangu, ina maana kufanya vizuri kwangu navutia watu wengi sana wakawa wananifollow kuhakikisha kwamba wanaona nini nachokifanya na wanakikubali kile ambacho nachokifanya. Kwa hiyo binafsi mimi siwezi ku block labda account au kufunga sijui comment, mtu asicomment, hapana. Kwa sababu siku zote huwezi ukaona comment zile za mtu akawa anakuzungumzia vizuri tu kukusifia, hapana. Kuna wakati kuna watu wanakuwa wanakuzungumzia, yani wanakuchallenge, kwa maana kwamba kuna comment ambazo wanakupa kuona kwamba kumbe kweli hapa nimekosea au hapa kuna kitu cha kurekebisha. Nafikiri ni better zaidi kuliko kupata zile comment za kila siku unasifiwa. Ila mimi nina kitu kimoja tu ndio ambacho nilikizungumza mwanzo, yani comment kuhakikisha kwamba unaona kabisa bwana hapo bwana umetuumiza bwana, unajua zile kwamba kimpira bwana, labda kuna kitu rekebisha, fanya hii fanya hivi. Lakini kuna mtu unaona kabisa ana comment, yani unaona kabisa uda kama ana kashfa vile, unazielewa zile.
Kashfa ni
Kwa zile mimi comment za vile nakuwa sizipendi kwa sababu heshima ambayo mimi ninayo au nimejiwekea au watu ambao wana wengine ambao wananifuatilia mimi wakiona vile, yani mtu mwingine anakuwa anashindwa kukujibu, unaelewa, lakini anaona kabisa, na pia na yeye moja kwa moja anakuwa umemuumiza. Na mimi nakuwa naona kuna wakati mwingine kuna mtu anaweza kaandika comment mbaya pale, sawa, lakini kuna watu mimi nakuwa simjibu mtu, ila kuna watu tayari pale wanamshambulia, wanamjibu watetezi, umeona.
watetezi wako hao.
Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba kuna watu wanaona kabisa, mbona kuna watu wengine wana comment, lakini ana comment labda kimpira, ni naelewa, lakini hawashambuliwi kwa sababu wanaonekana wamecomment. Lakini ukicomment kichuki, hakuna mtu ambaye anaweza kupendezwa na wewe ambavyo umecomment.
Kwenye maisha ya mpira kuna mwisho wake.
Ushajiandaa kwamba mara baada ya kumaliza karia ya mpira utaenda kufanya kitu gani baadaye?
Aisee, yani hiyo mimi nafikiri ungeniuliza masuala ya mpira tu, ya pitch tu, yani hiyo swala.
Kwa sababu kuna mabraza ambao wameshatangulia huko mbele, pia ni kioo cha kujifunza kwamba bwana, baada ya hapa bwana, nataka kuwa kocha, nataka kuwa mkulima, nataka kuwa nani, vitu kama hivyo.
Binafsi katika vitu ambavyo sikuwahi kuvifikiria ni kuwa kocha. Kwa hiyo mimi yani nitakuwa ni mtu mwingine, nitakuwa na maisha yangu tofauti kabisa na ambayo yanahusisha mpira. Yaani labda nitakuwa nahusika kwenye mpira kwa njia nyingine yoyote, lakini sio kwa kocha. Yaani naona ni ukocha una hali fulani hivi ya stress sana. Na wenyewe wanapitia nyakati ngumu sana.
Zimbwe, wewe ni mwajiriwa wa Simba kama ambavyo umesema, lakini nataka kufahamu Simba imekuwa timu aina gani kwa upande wako?
Simba imekuwa ni timu ya mafanikio kwangu. Nafikiri mpaka hapa ambapo nimefikia ni kwa sababu ya Simba.